Tumebakiwa na michezo mitatu pekee ili kuweza kukamilisha michezo yetu 17 ya raundi ya kwanza kuelekea michezo hiyo. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha Cedric Kaze. Amekaa kikao na wachezaji wote ili kuweza kuzungumza nao na kuagiza kuhakikisha tunakusanya, anasema wanakusanya alama tatu, alama zote 9 zilizosalia na kuendelea kulinda rekodi yetu bila ya kupoteza mchezo wowote. Cedric Kaze amepania kwenye michezo ambayo imesalia mitatu, wakianzia na mchezo dhidi yao na Mwadui, wanaanza kupata ushindi, na michezo itakayofuata mchezo dhidi yao na Dodoma Jiji pia. Kwa hiyo michezo yote amesema kwamba atahakikisha kwamba wanashinda au wanachukua alama zote 9 kwenye michezo ambayo imesalia, na amewaweka kikao wachezaji wake ili kuweza kuzungumza nao na kuona jinsi gani ambavyo mambo yanatakiwa kuweza kufanyika. Karibu sana na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, nikwambie karibu sana. Lakini kama wewe ni mwanafamilia na tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe, asante, nikwambie endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa taarifa mbalimbali ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha hapa. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima pia, au unaweza kunifuata mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter. Andika REALBOYEVA, nasomeka Real Boy Eva, unaiunganisha tu itakuwa ni mpango mzima. Sasa ninayo taarifa kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, na Yanga tayari imesafiri kuelekea pale mkoani Shinyanga kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, mchezo ambao utapigwa siku ya kesho, na tayari kikosi kamili kimekwisha kuweza kusafiri chini ya kocha Cedric Kaze ambaye anaamini kwamba michezo hii mitatu akianzia na Mwadui hawaachi alama, yani michezo yote mitatu ili kuweza kukamilisha mzunguko wa kwanza wanashinda, kwa mujibu yeye ambavyo ameweza kunukuliwa. Kocha wa Yanga Cedric Kaze ametoa maagizo kwa nyota wa kikosi hicho kuhakikisha wanashinda michezo yote mitatu iliyosalia ya raundi ya kwanza na kuendelea kuweza kulinda rekodi yao ya kutokupoteza mchezo wowote kati ya michezo 14 ambayo wameicheza mpaka hivi sasa. Yani hawataki doa lolote kwenye michezo ambayo wanaicheza kwa hivi sasa. Ushindi ambao waliupata mbele ya Ruvu Shooting ndo ulifanya Yanga kuweza kufikisha alama 34 ambazo wanazo hivi sasa, zinawafanya wajidai pale kwenye kilele cha ligi kuu na zimewafanya waendelee kubakia hapo hapo kwenye msimamo wa ligi kuu, huku wakiwa wamesaliwa na michezo mitatu peke yao. Mchezo ambao ni wa kwanza wanaanza kucheza siku ya kesho ni dhidi yao na Mwadui, alafu mchezo utakaofuata utakuwa ni dhidi yao na Dodoma Jiji, kwa maana ya Yanga wakitoka Shinyanga watapitia Dodoma hapo, alafu baada ya hapo wataelekea pale Iringa kama sio Mbeya, ambako Ihefu inapatikana huko. Kwa hiyo ni michezo mitatu ambayo iko mbele yao Yanga kwa hivi sasa kabla ya kuweza kukamilisha mzunguko huu wa raundi ya kwanza. Meneja wa Yanga Hafidh Saleh amesema kwamba kwanza, namnukuu, kwanza ni jambo la kujivunia kwetu baada ya kufanikiwa kucheza michezo yetu 14 bila ya kufungwa, bila ya kupoteza mchezo. Tukishinda michezo 10 na kutoa sare michezo 4, ndivyo ambavyo amenukuliwa. Tumekuwa na michezo mitatu, tumebakiwa na michezo mitatu pia ili tuweze kuweza kukamilisha michezo yetu 17 ya raundi ya kwanza. Na kuelekea michezo hiyo, kocha Cedric Kaze amekaa kikao na wachezaji wote na kuagiza kuhakikisha tunakusanya alama zote 9 zilizosalia na kuendelea kulinda rekodi yetu ya kutokupoteza mchezo wowote hadi hivi sasa. Tunajua Haitakuwa kazi rahisi, kwani kati ya michezo hiyo mitatu, michezo miwili ni dhidi ya Mwadui ambao wanaanza nao, na Ihefu tutacheza pia ugenini na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ndio ambao tutacheza nyumbani. Haya, hivyo tumejipanga kuhakikisha tunakusanya alama hizo 9 na hatutadharau timu yoyote, kati ya hizo, kwani tunajua nao wamejipanga kusaka ushindi. Ndio kauli ambayo amenukuliwa nayo Bwana Hafidhi Salehe ambaye ndiye meneja wa kikosi cha Yanga au ndiye meneja wa Yanga, ameweka wazi kuhusiana na taarifa hizo. Kwa hiyo wamejipanga na anasema kwamba watahakikisha kwamba wanailinda hiyo rekodi ambayo wanayo hivi sasa ya michezo ambayo wameshakwisha kuicheza na hawajapoteza mchezo wowote hadi hivi sasa. Unaweza kuweza kusurprise hili kwa upande wa Yanga, na hiki ni kitu kikubwa sana kwao kwa msimu huu. Na Cedric Kikaze ambaye amekuwa akizungumza mara kadhaa na kusema kwamba mzunguko wa pili na wenyewe kama utaenda hivi kama ulivyoenda mzunguko wa kwanza, basi wanao uhakika wa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu huu wa 2021. Yaani kama moto huu hauzimi, basi ukiwaka hadi mwisho wa michezo mingine kwa maana ya raundi ya pili, uhakika wa kuweza kutoa ubingwa utakuwa ni nje nje, labda sijui itokee kitu gani au nani wa kuweza kuzuia kuhusiana na hilo. Kwa hiyo ndio michezo ambayo kwanza iko mbele yao Yanga, lakini ndio michezo ambayo Cedric Kikaze amesema kwamba lazima wahakikishe wanapata matokeo ya ushindi, lakini pia wasiache alama, yani hawatakiwi kufungwa kwa lugha rahisi niseme hivyo kwamba kila mchezo watahakikisha kwamba wanachukua alama zote tatu. Big up sana kwa Mwamvua Mgeni. Kama ni mgeni karibu sana pia, ila ni jina lake hilo. Anasema mimi binafsi nitaishangilia Yanga. Ajibu anasema alituzingua, baki huko huko Simba. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, asante sana Mwamvua Mgeni. Lakini big up kwa Joshua Ngoloke. Joshua Ngoloke. Joshua Ngoloke, lugha ambayo umeiandika hapa sijaelewa vizuri. Lakini big up kwa Godi Mremi, anasema Mungu awatangulie viongozi wetu kwa kila hatua. Big up kwa Zaruna Mwanajimba, balozi na mwanafamilia wa Voice Kitaa TV Petro Mwalongo, lakini pia Papli Gwanda aka Patrick Dominic, lakini pia big up kwa Sauda 123, big up nyingine kwenda kwa Julius Senzia na wengine wengi tu ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV. Nitaendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zitakazofuatia hapo baadaye. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, wakati huo nikiwa navuta pumzi kidogo.
Wape salamu.